Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye ndo kiboko ya Maslay Queen hapa mjini.
Okay.
Anasema yeye ndo leader wao, yeye ndo boss lady mwenyewe.
Sawa.
Kama ambavyo jana uliweza kusema kwamba kumbe familia mnakuwaga mnajua eh? Kama ambavyo jana ulisema kwamba hakuna star yoyote ambaye anaweza kumfikia Hamisa kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi kwa vitu vingi sana yani jina lake lilivyo, anavyoongelewa Hamisa. Tofauti na Mastai wapo ambao walikuwa washafanya vizuri before, lakini Hamisa kwa sasa hivi ni kama vile alipokuwa kwa Mondi na Steve alivyo ni tofauti kabisa. Sasa hivi naona kama jina lake linazidi kwenda viral kuliko zamani alivyokuwa. Kwa Hamisa, of course yes, sasa hivi naweza kusema ni top kwa mastaa wa kike bongo bongo sasa hivi. Anakimbiza sana, anakimbiza. Kama Mondi anavyosema kwamba angalia namba zangu. Kwa hiyo pia ukiangalia namba zake ya followers anavyokimbia, basi unaona kweli hapa anazidi kupepea.
Sasa hivi tunavyozungumza na 9.2 yuko vizuri. Hamisa bwana akiwa huko Marekani ameendelea kuposti video tofauti tofauti ambazo anazifanya kule kwenye TikTok yake, lakini analeta na huku Instagram, basi mambo yanakuwa ni bulbul. Sasa hapa bwana, kuna video ambayo inaonekana anafanya anafuatiliza maneno ambayo kuna mdada hapa alikuwa anaongea, sasa na yeye anajifanya kama ni yake kwamba yeye ndo kiboko ya Maslay Queen mjini, yeye ndo leader wao, yeye ndo sijui
Okay. Sawa.
Kiboko ya mademu wote wanaojifanya maslay queen.
no. Na sasa hebu jamani, kabla tu ya yote tuangalie hapo hiyo video.
Mi ni bad girl bongo nzima yani. Yaani hamna kama mimi chafu. Kiboko ya mademu wote wanaojifanya maslay queen. Jini hapa hapa. Yaani mi ndio leader mkubwa, yani kiongozi wa mataila. Female king body body. Female king body body.
Ndio kama ambavyo tumetoka kuangalia, Hamisa Mobetto akaja akasema jamani TikTok jamani, alafu kaka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu, akasema tena TikTok jamani. Unaona, huyu hapa akaja akasema nalia badi badi. Huyu hapa mwingine akasema kwamba kiongozi wa gang letu la Female King Badi Badi yupo New York City. Anasema peperusha bendera. Anasema ila wahi sana kurudi nyumbani.
Mashabiki wamesha kumisi. Mashabiki zake.
Sasa kwamba wewe ndo kiboko ya gang letu bad lady ya bad ladies.
Okay. Lakini bad bad. Okay. Haya bana.
Mwingine anasema kwamba ise nimecheka kifala eti New York English kwa kweli. Mwingine anasema kwamba kama unanipenda, kama unaipenda Simba kuna ujumbe wako okay. Mwingine anasema kwamba sema huyu dada OG mwenye hii sauti lazima feel proud. Sauti yake kuingizwa na Hamisa Mobetto sio kitu kidogo aisee.
Messi naye pia unakuta ni star na yeye pia.
Kuta pia hataki. Au unakuta anaona kawaida.
Yeye mwenyewe. Anaona kawaida. Kwani Hamisa ni nani hasa yani mpaka mtu awe proud?
Kwa sababu mpaka mwenyewe kujiita yeye ndo kiboko ya Maslay Queen, maana yake wote na wakina Hamisa.
Yaani wanaume wote anaona hakuna mtu wa kusimama mbele yangu, mimi ndo bad bad girl ni si nini nini. Kwa maana yake yeye mwenyewe anajiona ni bora kuliko watu wengine wote. Mnaposema kwamba atajisikia proud wapi? Katika kipengele gani ajisikie proud? Kwa hiyo nani yeye?
Alafu na star mkubwa Hamisa.
Hata yeye mwenyewe ni ukuta ni star pia anatafutana, unakuta unajua hata kama ana nishaisahau, lakini kama amesha kumuonaga udada anafanya
Kwani ni nani aka sauti ya nani? Sauti ya Rosalie mbona anasema?
Rosary.
Sasa sio Rosalie, ni mdada mmoja tu hivi, jina limenitoka la TikTok. Anajiitaga hivyo hivyo Female King.
Okay. Sorry.
Mfalme wa kike. Female King. Sasa female queen hata.
Hiyo queen inaonekana kizembe sana.
Ndio
Nataka ujiite king, yani una wanaume fulani kwa ndani yako.
unajua king yani imekaa kama ndo top.
Yeah, yani hata kama ni wa kike, hata kama ni wa kike akijiita mimi ndo king mwenyewe.
Kuliko hata queen.
Fresh, sio mbaya.
Kwa wale ma king na wale ma queen ambao walikuwa wanaongoza wale mamiji makubwa kwenye ukubwa vipi?
Asi anabaki tu na cheo chake ni Malkia Elizabeth, na kuna mfalme tena, yani hivyo maanake queen kama queen anabaki na ukubwa wake na king kama king anabaki na ukubwa wake.
Sasa kwamba anasema kwamba Anasema kwamba jamani, nimempata huyu dada anajiita I am Badi Baby.
Okay. Bad baby. Sawa.
Ongea saa kwamba oh, kumbe sasa kwamba sio yeye bwana jamani, sio Rosa Ree, anajiita I am Bad Baby. Okay. Sasa kwamba tutabisha mpaka kesho, ni watu wawili tofauti. Baby yeye ni rapa anaimba, huyu Badi yeye akapata umaarufu kupitia interview kama hii alivyofanya Hamisa Mobetto, kwamba aliyofanya Hamisa Mobetto kwa kuingiza sauti. Huo ndio ukweli. Kwa hapa hivi kuna watu wanasema kuna watu sijui wawili wameletwa hapa.
Wanabishana.
Kuna Badi Baby pamoja sijui na nani. Hapo ongea saa kwamba si ndo nikasema akaunti hizo zote mbili tofauti. Mimi sijasema ubishane na mimi. Sina muda wa kubishana na wewe. Maisha yangu tu magumu, nitaanzaje kubishana na wewe? Anasema mmoja ni Badi, mwingine ni mmoja ni Baby, mwingine ni Badi. Anasema so mwanzo watu walicomment ndio walikuwa wanabishana, sio wewe na mimi.
Okay.
Sasa kwamba urudi sasa, maana unakoelekea siko.
Kwa maana yake wanabishana. Sauti ni ya baby au ni ya badi?
Huyu hapa anamwambia Hamisa, inabidi urudi sasa, maana unakoelekea siko.
Siko, okay.
Sasa kwamba acheni enjoy mama yetu. Huyu akaja akasema kwamba sawa member wa female king Badi Badi. Huyu mwingine anasema kweli kabisa. Kwa sasa kwamba ndo leader wetu, akirudi mimi nanenepa kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba afanye tu arudi kwa kweli, female king Badi Badi. Kwa sasa kwamba tangu uzagamuliwe na Rick Ross basi shida tupu. Kwa sasa kwamba naweza gamuliwa na Steve Nyerere tuweze kuona faida yake.
Kila mtu kwa nafasi yake.
Sasa kwamba naona una muda wa kutosha kabisa huko uliko mama.
Hamisa.
Dhani sana.
Relax ya anakula maisha kama kawaida. Na enjoy.
Kwa sababu anafanya ma TikTok, anafanya manini.
Kama kawaida kabisa, maisha yanaenda kama kawaida na hakuna hasa nakula vizuri. Ila Hamisa inabidi ubadilishe manager, uwe na manager wa kiume ili wa kike ili muendane vizuri kama akina Zuchu wanavyo. Sasa wa kiume unajua sijui anaishi wapi sasa hivi mshikaji.
Wengine anasema kwamba suni utamwona Rick Ross naye ameanza TikTok.
Kwa sababu ya Hamisa Mobetto.
Kwa sababu kwamba kumekucha kumekucha. Miss you Hamisa Mobetto. Kwa mwingine anasema kwamba labda kwa wanawake madanga wanaojitambua, wewe ndo wa kwanza. Labda kwa wanawake madanga wanaojitambua wewe ndo wa kwanza.
Hamisa Mobetto. Kwamba si kwa maslahi queen wote.
Lakini sio kwa Maslay Queen.
Labda kwa wanawake wanaodanga wapo wanajitambua, wewe ndo wa kwanza.
Ila wanajitambua.
Okay.
Jamani, haya bwana. Sisi tuseme nini sasa? Tuna cha kusema tofauti na kusema. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.